Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu. Nakushukuru Mtakatifu Yesu mwana wa Mungu uliye hai kwa kunijalia uzima na hata kumjalia uzima msikilizaji wangu popote pale ulipo. Hiki ni kipindi cha Nguvu Mpya, ni kipindi ambacho ni maandalizi ya maombezi ya saa 6. Kabla ya saa 6 lazima tuanze na neno la Mungu kama tafakari, ili ujiandae kabla hujalala, ili upate neno la kukuimarisha. Majira haya tunaenda kutafakari neno la Mungu kutoka Zaburi ya 91, na hasa hasa nitazungumza kuhusu habari ya mtego wa mwindaji. Tuone jinsi gani Mungu anavyoweza kutuepusha na mitego ya mwindaji. Tunapolala usiku, mashambulizi mengi huwa yanafanyika, mishale mingi huwa inaruka usiku, nguvu na mamlaka za giza usafiri usiku, hutenda kazi zao usiku. Kwetu tuna msemo unasema usiku wa giza hupeleka vilema, yani mpendeke. Maana yake ni vitu vilivyolemaa, wanyama wabaya, watu wabaya, majambazi, majoka, fisi, mbweha, simba, hivyo vyote vinasafiri katika usiku wa giza. Kwa hivyo maombi tutakayokwenda kuyaomba majira haya ni kwa ajili ya kuombea ulinzi dhidi ya maisha yako kinyume na mtego wa mwindaji, na tutahakikisha Mungu anatuokoa na anakuokoa mpendwa msikilizaji wangu na mitego yote ya mwindaji. Akijaribu kukutega wakati wa usiku, Bwana atakuokoa. Akijaribu kutega asubuhi, Bwana atakuokoa. Akijaribu kutega mchana, Bwana atakuokoa. Basi tukasome neno kutoka Zaburi ya 91. Aketie mahali pa juu, aketie mahali pasiri paka aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni ya haribuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani. Unasikia mpendwa msikilizaji wangu, wala uwele uharibuo adhuhuri. Haleluya. Namshukuru Mungu ambaye ameweza kunipa kibali cha kushiriki na wewe katika somo hili la mtego wa mwindaji, ambalo naamini linakwenda kukusogeza katika hatua nyingine kabisa katika amani yako na katika maisha yako. Inawezekana umekuwa ukihusuliwa na mitego au ukikamatwa na mitego ya mwindaji kila mara unategwa kiafya, unategwa kipesa, unategwa kiuchumi. Sasa Mungu anaenda kukuokoa na mtego wa mwindaji. Kwa kawaida mtu anaposema kwamba Mungu amekuokoa au kuokoka, maana yake umejiunga na uzao mteule wa mwana wa pendo lake, mwana wa nuru au ufalme wa nuru. Moja kwa moja huwa unakuwa katika kutangaza vita na adui au mfalme au ufalme wa giza. Kwa hivyo kwa kawaida mtu anaposema ameokoka, maana yake tayari anakuwa ametangaza vita. Pengine unapokutana na majaribu, umedhulumiwa, pengine umedhulumiwa na ndugu zako, pengine umenyang'anywa mali na ndugu zako, Pengine kwa sababu umeokoka, wanajaribu kukuingiza katika jaribu la kuanza kunungunika, kulalamika na kuona kama kwa nini nimeokoka na mimi nadhulumiwa. Kwa hivyo huo ni mtego wa mwindaji. Na wakati mwingine vita huinuka katika familia, kati ya ndugu na ndugu, maana wewe unakuwa tayari umeshakuwa adui yao, wanataka wakutenge. Na wakati mwingine unaanza kuogopa kwamba wakinitenga itakuwaje, na unasahau kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Na neno la Mungu linasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo neno la Mungu linayeyuka kwenye moyo wako kwa sababu umeambiwa maneno ya kukatisha tamaa. Huo ni mtego wa mwindaji. Hivyo acha nikuite wewe ni mwana wa vita au mpiganaji au mpambanaji au mwanajeshi wa jeshi la Bwana, ambalo wewe unatakiwa uvae silaha zote za vita. Kwa hivyo unapotaka kushinda mitego ya adui, lazima ujue namna ya medani za kivita, mbinu za kivita, namna ya kuvaa silaha za kivita ili mitego ya mwindaji isiweze kukunasa. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Kwa hivyo unapofika usiku wa giza, usiku mnene, ndipo mashambulizi yanapokuja, kama tulivyoweza kusoma pale kwenye Zaburi ya 91 ya kwamba yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni ya ribuyo kwa manyoya yake atatufunika, na kwa tauni ipigayo usiku haitaweza kutupata. Yote hiyo ni mitego. Magonjwa yanawapata watu usiku, wanashinda wakiwa wazima kabisa, lakini unapofika usiku wa giza ndipo vita, mashambulizi ya mili, mashambulizi ya rohoni, basi mambo yote hutokea. Hapo unaweza ukagundua kuwa kitu kimoja, kumbe wewe ni mtu wa ajabu na ni mtu wa mashindano, lakini hayo mashindano hayapo juu ya damu na nyama. Kwa hivyo hatupaswi kushindana na mtu awaye yote, kushindana na wachawi kimwili au kushindana na adui kimwili. Tunatakiwa kumshinda kiroho kwa kuvaa silaha za vita ambazo hazionekani katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, bali wewe mwenyewe binafsi unapokuwa umelivaa jina la Yesu na una neno la Mungu, ambazo ndizo silaha tunazozitumia katika Roho Mtakatifu, tunaweza tukashinda mitego ya adui. Haleluya! Kwa hivyo tunapokuwa katika mashindano, na haya mashindano yako katika ulimwengu wa roho, hivyo kama wewe ni Mkristo, ni muhimu sana uwe na uelewa wa ulimwengu wa roho au ulimwengu wa roho wa giza, ili uweze kupambana vilivyo, la sivyo unaweza ukapigwa na adui au ukakamatwa na mitego ya adui au mtego wa adui. Mtego wa mwindaji. Hapa kwanza kabisa ninazungumzia neno mwindaji pamoja na mtego aliyoutega au aliyokutegea kwa ajili ya anachotarajia kukifanya au anachotarajia kukiwinda. Anayewindwa. Kwa mfano, mwindaji ni mwindaji anayewinda, na kile kinachowindwa ni wewe. Umeona? Kwa hivyo katika mtego lazima kuna kitu kinachowindwa ili kiweze kunaswa. Basi anayewindwa ni wewe, yanayowindwa ni maisha yako, inayowindwa ni kazi yako, wanaowindwa ni watoto wako, anayewindwa ni mke wako, anayewindwa ni uchumi wako. Chochote kile ulicho nacho, wakati mtego unaponasa, maana yake unanasa na kila kitu ulicho nacho wewe. Kwa hivyo ni lazima uweze kuangalia nani anayetuokoa. Maana yake anasema atakuokoa na mtego wa mwindaji. Kuna vitu vitatu: kuna mwindaji, Kuna mtego na anayeokoa ambaye ni Mwokozi, anayeokoa ni Yesu. Hii mitego iliyotegwa na mwindaji, na lazima awepo mtu anayeweza kutuokoa katika hiyo mitego ya mwindaji. Katika kufuatilia, unaweza ukagundua kwamba tuna Wakristo wengi makanisani wanaohudhuria ibada mbalimbali na wanakuwa wahudhuriaji wazuri wa ibada na ni watoaji wazuri sana wa mafungu yao ya kumi, sadaka zao na michango mbalimbali, lakini ni Wakristo ambao huitwa Wakristo wanaohudhuria tu ibada na ni Wakristo wasiokuwa na malengo, Wakristo wasiokuwa na kusudi la Mungu. Basi kuitwa Mkristo au kuitwa Mpentekoste au kuja kusali madhabahu ya ukombozi na urejesho inatosha tu. Kwa hivyo wanasahau ya kuwa adui yao ambaye anaitwa Shetani huwa bado anaandaa mitego ya kuwatoa kwenye imani walizozipokea. Umeona? Kwa hivyo ni vizuri tunapookoka tuweze kutambua kwamba tunahitajika kuvaa silaha za Mungu na kutobweteka kwamba mimi nimeombewa na mtu wa Mungu yatosha. Kwa hiyo unalala bila kuomba, unalala bila kusoma neno la Mungu. Wengine saizi wanakoroma kabisa kabisa kama wamekufa, ni kama wanakuwa wametwaliwa au wamechukuliwa na kuibiwa. Biblia katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba aungurumaye akitafuta mtu ameze. Kwa hivyo huyo ndio mwindaji na huyo ndiye anayeweza kukukamata kwenye mtego wako. Kwa hivyo tuwe na kiasi na kukesha. Shetani ni kama simba aungurumaye akitafuta mtu aweza kumeza, akizunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kwa hivyo kama umekaa kiasarasara, kama umeokoka kiasarasara, hujamaanisha kuokoka, upo upo tu na ujui ni nani aliyekuokoa na ujui mwokozi wa kukutoa kwenye huo mtego, basi yeye yuko tayari kukuvamia na yuko tayari kukumeza au yuko tayari kukukamata. Unaona sasa, kumbe bado kuna mtu anatafutwa ili aweze amezwe, ili aweze kumezwa. Sasa hapa tunaona kutokana na mawindo ya shetani anafananishwa na simba ambaye ana njaa akiunguruma au aungurumaye akitafuta mtu ammeze. Hivyo yupo mwindaji ambaye ni Ibilisi. Yeye hali swala wala hali nyati wala hali pundamilia. Ndiyo tofauti iliyopo hapa kati ya huu mfano wa mtego wa mwindaji. Basi huyu simba, yani yeye chakula chake ni watu. Kwa hiyo ni lugha ya kinabii, atakuokoa na mtego wa mwindaji. Na Mtume Petro anasema muwe na kiasi huku mkikesha, kwa maana Ibilisi ni kama simba akizunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hivyo yupo anayetarajiwa kumezwa, pengine ni wewe, pengine ni maisha yako, pengine ni kazi yako, pengine ni watoto wako, pengine ni uchumi wako. Kama hujakaa vizuri ukavaa silaha za Mungu na ukajiandaa ili usimezwe, basi ujue simba huyu anayezungumzwa ni Ibilisi, ambaye yeye hali swala, hali nyati, hali tembo, hali ngamia, hali pundamilia wala twiga, bali yeye anatafuta mtu aweze kumeza. Na hivyo anaweza akakumeza wewe, maana ninakwambia lazima uwe macho, take care. Kwa hivyo hizi ni nyakati mbaya, ni nyakati za hatari. Kwa hivyo usipolala na ukakaa katika mahali pasiri paka aliye juu, huwezi kukaa kwenye uvuli wake Mwenyezi, basi unaweza ukanaswa na mtego wa mwindaji. Tunapozungumzia habari ya shetani kama mwindaji ambaye yeye huweka mitego au anatega mitego yatosha kwa ajili yako, ni vizuri uweze kujua yuko mwindaji.
Unapolala yuko mwindaji, aangalie kama unakesha, maana neno la Mungu linatuhimiza na kutuhamasisha kwamba muwe na kiasi na kukesha. Kwa hivyo tunahitaji kukesha katika roho, sio tulale macho. Maana tukilala macho tutaweza kupata hali ya mtindio wa akili. Kwa hivyo ni vizuri tukalala kimwili, lakini kiroho tukakesha. Kwa hivyo tunapozungumzia habari ya mwindaji ambaye yeye anatega mitego ya tosha kwa ajili yako ili aweze kukurudisha nyuma kiimani, avunje ndoa yako, akurudishe nyuma kiuchumi na kadhalika, au aharibu mfumo wa watoto wako na masomo yao, au aharibu mfumo wa maisha ya mke wako, au auwe mfumo wa imani yako ya kuendelea kumwamini Kristo pale atakapokuwa ametega mitego ikawa imekunasa. Labda acha nikupe kitu kidogo kinachoweza kukusaidia juu ya mwindaji. Shetani na mawindo yake hayakuanza leo. Alianza tangu kwenye ile bustani ya Eden. Alimuinda Adamu akampata kwa muda mrefu ili amtoe kwenye kusudi la Mungu na kuuharibu uhusiano wake uliopo kati ya Adamu na Mungu, na alifanikiwa kuweza kumnasa kwenye huo mtego wake. Aliubadilisha ukweli kuwa uongo ili tu Adamu aingie mtegoni, na kweli alifanikiwa katika hilo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 utagundua kwamba shetani alifanikiwa na huwa na mikakati na ana mbinu nyingi. Wewe usipokaa macho, ndio maana waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wanasema mteule kaa macho, maana shetani au mshtaki wetu yeye huwa halali, kazi yake ni kutafuta mtu aweze kummeza. Kwa hivyo ni vizuri, hebu basi twende tukasome kitabu cha Zaburi 61 mstari wa 4, tuone neno la Mungu linasemaje juu ya ulinzi wa kutuhifadhi. Maana hapa anasema maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, kwa manyoya yake atakufunika chini ya mbawa zake, utapata kimbilio. Kwa hivyo ni vizuri tunapokwenda kulala lazima tuepukane na mitego ya mwindaji kupitia neno la Mungu ambalo linatusaidia kuwa aware. Na hapa mimi nakutahadharisha ili usije ukanaswa na mawindo au mwindaji. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 61 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, nitakaa katika hema yako milele, nitaikimbilia sitara ya mbawa zako. Maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao waliogopao jina lako. Utaziongeza siku za mfalme, miaka yake itakuwa kama vizazi vingi. Atakaa mbele za Mungu milele. Ziagize fadhili na kweli zimuhifadhi. Ndivyo nitakavyoliimbia jina lako daima, ili niondoe nadhiri zangu kila siku. Kwa hivyo tunapokaa katika hema ya Mungu milele, tunakimbilia katika stara ya mbawa zake au katika uvuli wa mbawa zake. Mungu wetu anazo mbawa au stara za kuweza kutuhifadhi, ili adui anapokuja kutushambulia basi atakutana na moto ulao, Jehova El Shaddai, Jehova Shabaothi. Kumbuka, si kila jambo linalokuja kwetu kama baraka ni la kukumbatia na kuliona linafaa sana. Mambo mengine yamekuja kama baraka kwetu, lakini ni mtego halisi wa mwindaji. Kwa mfano, unaweza ukaokota pesa, lakini kumbe ni mtego wa mwindaji. Unaweza ukapewa pesa, lakini ukawa ni mtego wa mwindaji. Unaweza ukapewa kazi, lakini ukawa ni mtego wa mwindaji. Unaweza ukafanya biashara, lakini ukawa ni mtego wa mwindaji. Nimeona watu wengi kutokana na hali ambazo wamekuwa wakizipitia katika maisha yao, wamejikuta wakinaswa na mitego ya mwindaji, Wengine ni kweli walisimama kiimani, lakini walisahau ya kuwa bado walikuwa wanawindwa, na mwisho wake ukawa ni kuangukia katika mtego wa mwindaji. Wako ndugu zetu ambao tulikuwa tunawaona wako mstari wa mbele, leo hawapo tena kanisani, leo hawapo tena katika imani. Leo wengine hata kutaja jina la Yesu wanaogopa, wengine wanajificha wakiona mtu wa Mungu popote pale wanajificha, wengine wanachunama kwenye vibanda, wengine wanajificha kwenye vibanda, wengine wanabadilisha hata namba za simu ili wasitafutwe kwa sababu tayari wameisha naswa. Na ninakwenda kuwarudisha ninyi wote mliotegwa, mlionaswa na hiyo mitego ya mwindaji kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo si kila jambo jema linalokuja kwetu ni baraka, au tukadhani ni baraka na kulikumbatia na kuona kila jambo linafaa. Mambo mengi yanayokuja kwetu au mambo mengine tunayoyaona kwetu yanakuja kama baraka kwetu, lakini ni mtego wa mwindaji au mtego halisi wa mwindaji. Kwa hivyo be careful, usije ukaangukia kwenye mikono ya yule adui ambaye ni mwindaji. Ni ombi langu kwamba Mungu aweze kutegua mitego yote iliyotegwa dhidi ya kila eneo linalohusu maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo tunaenda kutegua mitego yote iliyotegwa na iliyonasa watu wetu waliofungwa vifungoni. Kuna watu wengi ambao tayari wamefungwa, wamenaswa na hawatoki. Walikuwa ni wahudhuriaji wazuri wa ibada, walikuwa ni watoaji wazuri wa sadaka na mafungu ya kumi, lakini leo wamenaswa. Wengine kabisa hata kuimba wameacha, wengine wamejioza kwa wanaume kwa sababu wamekuwa na uhitaji wa mwili, maana mtego wa mwindaji umemuinda. Mpendwa msikilizaji wangu, leo tunaenda kutegua mitego yote na tunakwenda kuinasua hiyo mitego ili watu wote walioshikwa, maisha yako iliyoshikwa, ndoa yako iliyoshikwa, magonjwa ulionayo ni mtego wa mwindaji, ili uweze kunungunika na uweze kumwacha Mungu kwa sababu umeona kama amerudisha mateso kwako. Naomba nikukumbushe kitu, mwana wa Mungu. Shetani hajakutega katika hili leo. Yako unayoyaona ni ya baraka kwako au ni ya furaha kwako, lakini naona ni mtego aliyoutega kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kesho yako, maana amekutazama akagundua kwamba wewe ni mtu wa tofauti sana na mwenye matokeo makubwa kulingana na ndoto zako na ukubwa ulionao wa kesho na mvuto wako na kibali chako na nyota yako vinavyong'aa. Kwa hivyo yeye anaanza kutega pale ambapo anaiona ile nuru inang'aa, anaiona ile nyota inang'aa. Kwa hivyo kila kitu cha baraka huvutia sana upinzani. Kwa hivyo be careful. Kwa hivyo jioni ya leo majira haya ya makesha ya saa 4, basi ujiandae ili tuende tukakunasue kutoka kwenye mtego wa mwindaji. Labda nirudie kwamba ninaona mtego alioutega kwa ajili yako ni kwa ajili ya kesho yako, maana yeye anaiona kesho yako kuliko wewe unavyojitazama, kuliko wewe unavyojitambua. Maana amekutazama akagundua ya kwamba wewe ni mtu wa tofauti sana na mwenye matokeo makubwa katika ndoto zako. Maana katika matokeo makubwa sana wakati ujao wa maisha yako ndicho kinachowindwa. Ndio maana anakuinda sasa ili akunase usije ukawa mtu wa tofauti. Haleluya. Maana akisha kugundua kwamba wewe ni mtu wa tofauti, basi huanza kuweka mitego kwa ajili ya kesho yako na kuinasa kesho yako. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua kwamba taabu unayoipata leo ni matokeo ya mtego uliowahi kutegwa au kutegewa ukategeka kwa wakati huo uliopita. Kwa hivyo haya yote unayoyapita ni mitego iliyokwisha tegwa. Kwa hivyo leo mitego itateguliwa, mitego itanasuliwa, na watu waliotegwa wataenda kutolewa kwenye hiyo mitego, na mitego itavunjika na mitego itakatika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu Tusogee mbele tuone kitabu cha Nabii Samueli sura ya 18 mstari wa 21. Naye Sauli akasema moyoni mwake, mimi nitamuoza huyu awe mtego kwake, tena mkono wa Filisti uwe juu yake. Sauli alimweka Daudi kwenye jeshi lake ili awe mstari wa mbele na atamuoza bintiye. Umeona, kwa sababu alitaka Daudi afie mikononi mwake au mikononi mwa adui. Kwa hivyo alimtega, akasema na uwe mtego kwake, ampe bintiye au amuoze bintiye ili awe mtego kwake, tena mkono wa Filisti uwe juu yake. Hapa sasa unaweza kuona sasa, kumbe kuna watu wana ndoa zilizo na mitego kwao. Kwa hivyo unaweza ukajikuta umeingia kwenye ndoa, ulitegewa mitego ukaingia kwenye mahusiano. Daudi naye alitegewa binti Sauli na akawa ni askari katika jeshi la Sauli ili aweze kutegwa na kuingia kwenye mikono ya adui, maana huyu alionekana kama adui yake aliyekwenda na kunyang'anya cheo chake. Haleluya. Kwa hivyo watu wengi wako wanalia kwa sababu walitegwa katika ndoa zao. Walitegewa wanaume au walitegewa wanawake wakaingia kwenye mahusiano. Sasa leo wanalia, na ndio maana leo tunakwenda kunasua na kutegua mitego yote ambayo imewashikilia watu, na wengine wako kwenye vifungo kwa sababu shetani ni mtegaji, shetani ni mwindaji anayerusha mishale usiku na mchana. Kitabu cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 19. Ayubu sura ya 5 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakao kugusa. Yote hiyo ni mitego. Kwa hivyo yeye Mungu ndiye anayetuokoa na mateso. Mateso tayari ukisha naswa kwenye huo mtego, maana yake uko kwenye mateso. Naam, hata katika saba hapana uovu utakao kugusa. Ukitegwa maana yake ni uovu unaoweza kukugusa, maana yake unakaa chini ya himaya ya adui mtesaji. Mstari wa 20, wakati wa njaa atakukomboa na mauti. Huo ni mtego, njaa ni mtego. Kwa hivyo Mungu anakukomboa na mauti. 3, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Vita ni mtego unaotegwa na adui ili aweze kukunasa. 21, jambo la 4, utafichwa na mapigo ya ulimi. Mapigo ya ulimi ni mtego unaotumiwa na Ibilisi. Wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Wewe utayacheka maangamizo na njaa, wala hutawaogopa wanyama wakali wa nchi, kwani utakuwa na mapatano na mawe ya bara, kwani utakuwa nao wanyama wa bara watakuwa na amani kwako. Nawe utajua ya kwamba hema yako ina salama, na zizi lako utaliaua. Haleluya! Wala usikose kitu. Tena utajua ya kwamba uzao wako utakuwa mwingi na vizazi vyako watakuwa kama nyasi za nchi. Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu, maana mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Tazama haya tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo, yasikie uyajue, ili upate mema. Ndipo Ayubu akajibu na kusema. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, mitego yote ambayo adui anakutegea majira haya au aliyoitega mwaka jana kwa ajili ya kuizuia kesho yako, yani your future is your Tomorrow. Kwa hivyo jambo lolote ambalo linaenda kufanyika kesho au kesho yako, basi adui huwa analitegea mtego ili lisiweze kutimia. Na nimetangulia kusema kwamba kuna watu ambao tayari wameshategwa kwenye habari ya ndoa, wameshategwa kwa habari ya kuolewa, wameshategwa mitego kwa habari ya kujihusanisha na mambo mbalimbali. Hebu tukasome kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 23, tukamalize. Mithali sura ya 3 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, ndipo utakapokwenda katika njia yako salama, wala mguu wako hautaukwaa. Kinachoweza kukwaza mguu wako ni nini? Chini yako kuna mitego au kuna tego. Kitu chochote ambacho kinaweza kukwaza mguu wako ni mtego uliotegewa, ni mashimo uliochimbiwa. Wala mguu wako hautaukwaa. Ulalapo hutaona hofu, maana utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapofika, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, nitakwenda kuomba ili tuweze kunasua mitego yote kabla ya maombezi ya saa 6, na utakapokwenda kulala ujue tayari mitego yote ya adui imevunjika, imenasuliwa. Kumbe mwindaji anaweza akakuletea mume au akakuletea mke, ukawa ni mtego ambaye ulikuwa ukimuomba Mungu kwa muda mrefu, na wewe ukajipa moyo kwamba tayari Mungu ameweza kunijibu maombi yangu. Kumbe umeingia mtegoni, umeingia katika mikono ya mwindaji. Haleluya! Umenaswa mtegoni. Hata kama utasubiri kwa muda gani, jua kwamba Mungu ndiye atakayekupa mwenza wako au mume wako au mke wako. Jiangalie, ukiangukia mikononi mwa wanyang'anyi hakuna anayeweza kukunasua. Basi twende tukaombe maombi mafupi na yatakusaidia ili usiendelee kukaa kwenye mitego. Bwana Yesu, majira haya nimeleta ujumbe kwa watoto wako juu ya mtego wa mwindaji, na nimeweza kufafanusha kwa kadiri ya uwezo ulionipa. Ninakusihi Baba Mtakatifu ukaende kunasa yule mwindaji ambaye ametega mitego dhidi ya watoto wako wa kike na wa kiume. Ni kweli umesema utatuokoa na mtego wa mwindaji, lakini lazima ili uweze kutuokoa na mtego wa mwindaji, lazima tukae mahali pako pasiri paka aliye juu. Maana tukae katika hema yako, tukae katika hekalu lako, tukae katika neno lako. Watoto wako wengi hawasomi neno lako, watoto wako wengi hawana maarifa wala ufahamu juu ya mitego ya mwindaji. Mambo mengi wanayoyashadadia, mambo mengi wanayoyashabikia, kumbe wameingia kwenye mikono ya mwindaji au kwenye mikono ya wanyang'anyi. Baba, umesema utanasua mitego yote waliotegewa, utategua mitego yote waliotegewa kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, Bwana, umesema utayanyosha mapito yetu, utanyosha mapito ya msikilizaji wangu, utanyosha njia zao. Maana akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikatenda dhambi. Dhambi ni mtego, magonjwa ni mtego, kila mtego una mateso yake. Bwana wa majeshi, ninaomba wote waliotegewa kwa habari ya dhambi, mitego ya dhambi ikanasuliwe, mitego ya dhambi ikatenguliwe, ikanasuliwe.
Ikafumuliwe kwa jina la Yesu. Kamba zote za uovu zilizowashikilia wasikilizaji wangu popote pale walipo zikanasuliwe zote, kamba za uovu zilizowashikilia, mashimo ya uharibifu yaliyowashikilia, magonjwa yaliyowashikilia, maana yote ni mitego, na hata walionaswa kwa habari ya uchumba na ndoa. Basi Baba, ninawarudisha kwa jina la Yesu, maana umesema watu wangu wameibiwa na kushikwa na kutekwa na kufungwa mashimoni, basi hakuna asemaye rudisha. Na sasa nawarudisha mabinti, vijana walionaswa na kuzimu, malikia wa kuzimu wewe uliowashikilia, uliowategea tanzi kwa habari ya waume, kwa habari ya wake, kwa habari ya biashara, kwa habari ya kazi, kwa habari ya magonjwa, kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya utajiri. Basi mitego yote iliyonaswa kwenye habari ya maisha ya watu wako, basi ikanasuliwe majira haya. Ninaona kuna watu ambao wanateseka saa hii kwa ajili ya magonjwa. Basi hebu shika kichwani, mkono wako wa kuume weka kichwani, sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimekuwa nateswa na nimekuwa katika mateso kwa sababu ya mitego iliyoninasa. Magonjwa nilionayo yamesababishwa na mitego ya adui. Maana umesema shetani ni kama simba ungurumaye akizunguka zunguka akitafuta mtu ammeze, na mimi niko mikononi au kwenye makano ya simba. Baba, ninaomba uninyakue kwenye makano ya simba, unitoe kwenye mateso ya magonjwa, unitoe kwenye mateso ya uhitaji, unitoe kwenye mateso ya ufukara, umaskini, kudhiliwa, kudaiwa madeni, na mzigo wa kulisha familia. Ni mitego. Watu ninaoishi nao wamesababisha mimi niingie kwenye uhitaji, niingie kwenye madeni. Marafiki nilionao wamesababisha kunidhurumu, kuninyang'anya. Wako watu wengi ambao wamedhulumiwa. Bwana Yesu, ninaomba ukanijalie neema sasa, kwa kuwa umeniokoa na mtego wa mwindaji, na mimi nitakaa katika hema yako, na yeyote aketie mahali pake aliye juu basi anakaa katika salama. Ninajua kwako kuna kimbilio, kwako kuna msaada, sawa sawa na neno lako kutoka Zaburi 46 mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kuanzia sasa mateso yaishe, magonjwa yaliyokuwa yanakukosesha usingizi leo yote yanahama, maana mitego yote iliyokuwa imekushikilia imenasuliwa kwa jina la Yesu na imetenguliwa kwa jina la Yesu. Sema amen.